Chomoza, a hub of hope.
Okay, asante na karibu tuweze kuendelea na Chomoza ya Clouds TV na tuko na Dr. Elie hapa. Good morning Doctor.
Morning brother.
Karibu sana na tuweze kuendelea.
Asante. Asante sana. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza.
Yes.
Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea baraka, na hapa tunafunguka kwa neema yake Muumba ili sote tupate picha tunaingiaje katika nyanja hiyo ya baraka, kwa sababu katika maisha kila kitu ni frequency. Yani inategemea uko katika frequency gani, uko katika nyanja gani, mawimbi yako yanatembea wapi, unajihusisha na mawimbi gani ili baraka isomeke au la.
Iweze kusoma.
Tunaongelea baraka, misingi ya baraka namba 5, na tulisema msingi huo hatutarudia sana.
Ndio.
Misingi ya baraka, msingi namba 5, majira. Na tunaongelea hapa namna utafanyaje kuweza kumudu majira na kadhalika. YouTube Chomoza TV ina details zote hapa, tutiririke kwa neema yake Muumba wetu kabisa. Ndugu mtazamaji, kumbuka wiki iliyopita tuliongelea element mbili maalum za kutumia katika kunena kwako, kutenda kwako, ambao ni kusema asante na kuomba msamaha. Hizo mbili zinaashiria sifa mbili: kumwezesha mtu kutokutawaliwa na majira, bali kuadapt na majira. Inabidi uwe na shukrani, alafu uwe pia na unyenyekevu, uwe mwepesi kutambua kwamba umekosea. Namba 3, katika kuwezeshwa kwetu kukabiliana na majira, tusitawaliwe na majira. Majira yatutii pia, pamoja na challenges zozote majira yanaweza kaleta maishani. Wakati wa shida haswa, tuwe na uwezo na uhakika wa kuvuka. Sifa namba 3, inabidi uwe na mwanga katika tofauti, yani ushikilie, yani choose consistency badala ya persistence. Choose consistency badala ya persistence. Tuna katika dunia hii asilimia kubwa ya watu wanashindwa kumaliza vyema, kwani ni wang'ang'anizi. Usiwe king'ang'anizi, chagua uthabiti. Mtu ambaye ni consistent anajikita katika quality ambayo haina variations. Quality yake, utukufu wake, sifa zake, kila unapomsoma unamsoma kwa sifa hizo, kama tunavyofundisha hapa Chomoza. Segment yetu hii ni consistent, I have no doubt. Tangia tuanze miaka mingi nyuma tulikuwa na mtazamo huu tunaokwenda nao hadi leo, ndio consistency. Inabidi uwe consistent katika mitazamo, uwe thabiti badala ya kuwa king'ang'anizi. Contrast tunaoweka hapa ni muhimu mno, kwani usipoelewa maana ya persistence unaweza ukadhani uko sawa, kwani persistent ni yule ambaye hayuko tayari kuachia, ni king'ang'anizi. Kuna watu umewasaidia, lakini ukiona msaada umepatikana kwa kitengo hicho, kuna mwanga, kwani inabidi uwe consistent kwa moja tu. Inabidi uwe consistent kwa moja tu kisaikolojia. Ndugu mtazamaji, tunaongelea saikolojia na tunaongelea falsafa ya kuishi, hatuongelei taaluma ya kimaisha, lakini hapa tunaongelea maisha yenyewe, kwani taaluma ni single line katika maisha. Ndio maana tunaita taaluma lifeline, line moja. Ukiwa persistent, inabidi uelewe kwamba persistence inaleta ile hali ya kisaikolojia, uwe clingy. Uwe clingy. Clingy person ni yule ambaye anahitaji sana, sana attention na support kutoka kwingine. To be clingy Means you need a lot of attention and support from upande wa pili ukiwa clingy. Manake inabidi kuelewa, ukiwa persistent utakuwa na tendency ya kuwa clingy. Utakuwa mwisho wa siku utaathirika, utakuwa unategemea attention kutoka wanaangaliaje, utakuwa utaishia kuangalia msaada, kulenga msaada utapata wapi ili uendelee kumaintain persistence yako. Persistence ikiwa misunderstood ndio inayozalisha resistance, na haiko mbali na rebellion, uasi. Persistence kama sifa peke yake ni stahiki, lakini inatakiwa iwe ina apply kwa amri kuu namba 1. Amri kuu namba 1 kwa mujibu wa Bwana Yesu Kristo ni kumpenda Bwana Muumba Mungu wako kwa nguvu yako yote, kwa fikra yako, kwa nafsi yako yote, kwa mind yako yote. Inabidi uwe persistent na Muumba. Umng'ang'anie Muumba wako, using'ang'anie dini, utakuwa dependent. Na ukiendelea hapo utakuwa mwisho wa siku utaishia kuwa obsessed, lunatic, fanatic, mshabiki. Hiyo rule ya persistence ina apply kwa Muumba tu. Tuliona pale kuna mwanamke hapa, tunaongelea tunatumia vigezo vipi kumaliza vyema siku, kwa sababu ukiwa unamaliza vyema majira utavuka, no doubt. Kuna mwanamke alimsogelea Bwana Yesu Kristo akiwa na shida na mtoto wake, anamuomba msaada, Bwana umsaidie mwanangu. Jibu Yesu aliyomtolea pale leo, ingekuwa mchungaji, padri au sheikh au maustazi, sijui watumishi wa Mungu ama rabai, angetoa jibu la namna hiyo, ingekuwa imeandikwa kwenye magazeti frontline. Bwana Yesu ambaye alikuwa compassionate na watu, alikuwa empathetic na watu, sympathetic, anamjibu huyo mwanamke, chakula cha watoto hawezi kuwapa mbwa. Huyo mwanamke alikuwa persistent na the right person, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anamwakilisha ufalme wa baba yake, maanake alikuwa representative kwa Muumba. Huyo mwanamke alikuwa persistent, akamwambia hata yale makombo yanayodondoka chini mbwa anakula. Ikageuka mtazamo. Bwana Yesu akaangalia watu akawaambia, sijaiona imani kama hii kwa Israeli nzima. Persistence kwa Mungu inasabika kama perseverance pia, uvumilivu. Inahesabika kama imani pia kwa Muumba, lakini kwa watu ni bugudhi, ni usumbufu. Chukua tu mfano, namuomba mtu anakuambia sina, unaendelea kumuomba, atajisije. Ung'ang'anizi kwa binadamu inafanya mtu asiwe na uwezo wa kumaliza vyema, kwani disappointment utakaopata, maumivu utakaopata baada ya hapo, utakuwa unachukizwa na majira mengine au unatishika na majira. Kuna watu walikuwa persistent na mambo na watu badala ya kuwa persistent kwa Mungu, badala ya kuwa king'ang'anizi. Tumesema ng'ang'ania Mola, sisi pia Mola Muumba. Ng'ang'ania Mungu wako, using'ang'anie dini, using'ang'anie mchungaji, padri, sheikh, rabai, na usimng'ang'anie mtu, using'ang'anie vitu, utashindwa kumaliza na kuvuka majira. Umng'ang'anie Muumba wako, the master of the universe, umng'ang'anie yeye. No doubt katika cosmic epochs, epoch ya sasa hivi ni dark energy inayotembea sasa hivi katika epoch hii. Usipokuwa na mwanga utapata shida, kwani tuko mwishoni huko.
Ung'ang'anizi. Ukiwa king'ang'anizi, utakapofeli katika vile wale uliowang'ang'ania, utaumia vibaya mno, na utakuwa wewe aidha unakuwa phobic, unakuwa mwoga moja kwa moja, majira yatakutawala, au unakuwa overly cautious, unajikinga kupitiliza. Ndio tunaona watu wengi mahusiano yake yalifeli katika mahusiano ambako yeye alikuwa king'ang'anizi. Ndio inayofanya watu anakuwa sarcastic, anakuwa narcissistic, mambo yanamvuruga, yani anakuwa ana activate tahadhari ya kupitiliza. Utakuta mtu anachukia wanawake wote, anawachukia wanaume wote. Endapo ataanza mahusiano mapya hataishi kwa raha wala furaha ipasavyo, kwani ana reflect tu kwa kule ambako aling'ang'ania na matokeo yakiwa kinyume. Na kuna wale ambao hatujapata picha hiyo vizuri. Ndugu mtazamaji, majira ni adaptability. Ili uweze kuvuka katika majira, usianguke katika majira, inabidi uwe na uwezo wa kuadapt na majira. Tunaona watu tunavaa mavazi kwa usawa wa majira ili tuadapt nayo. Wenzetu kule wanafunga majumba, wanaweka heater, wanahakikisha kwamba wakati wa winter watawasha heater ili nyumba ipate kabisa kajoto, watu waweze kusurvive ndani, wameadapt. Kukiwa na joto sana ndani, unawasha nani AC ili upunguze joto. Manake tunatengeneza majira ya vitu vya kutusaidia kuadapt. Hata gari ni kutusaidia kuadapt. Tunavyoongea hapa na Brother Jimmy, tuko mbele yako, tunatazama kamera, tuna adapt. Kamera isinge kuwepo, tumefeli kuadapt. Tutarudi redio, tutakuwa redio sasa. Na redio ina adapt kwa waves za kusafiri kwa frequency kufikia watu, ni adaptation. Tunaendelea kuadapt. Mwanadamu yeyote ni yule ambaye ameumbwa na uwezo huo, ila tunashindwa kwa sababu tuna apply uwezo wetu katika nyanja kinyume. Ndio maana tumesema you should choose consistency over persistence. Uthabiti over ung'ang'anizi. Yani kushikilia, yani kung'ang'ania kitu, kushikilia, yani hutaki kuachia.
Kung'ang'ania kitu.
Na ndio ving'ang'anizi wote wanafeli katika hiyo sekta tuliyoongea last time, hawezi kusamehe.
Oh.
Yeah.
Anashindwa kusamehe.
Anang'ang'ania, anashikilia maumivu yale aliyoyapata, anashikilia pain aliyotolewa, aliyopewa na ule mtu, kwa sababu kusamehe ni kukubali na kuachia.
Yes. Aliopewa na mtu.
Ndio maana ya kusamehe.
Na mostly people they don't, yani hawawezi kuachilia hicho kitu.
Maana yake ni ving'ang'anizi asilimia kubwa ya watu.
Jesus.
Ndio maana wengi tunataka kwenda mbali, lakini bado tunasubiria pale ambapo hatupaswi. Unataka kupaa kwenda mbali, unakaa kituo cha basi, inabidi uende airport. Kwa hiyo inabidi uelewe unakaa wapi ili uende wapi. Mkao wako ni muhimu mno kabla hata ya safari. Ndio maana utayari ni key kwa kila jambo. Unaweza ukaenda shule, umefuata trainings mbalimbali, je, utayari?
Yes.
Zingatia ndugu mtazamaji, ung'ang'anizi. Tunaona zana hiyo, wazazi wengi, watoto wengi, vizazi vingi wamepata shida ung'ang'anizi. Kuna wazazi wameng'ang'ania watoto ambao wanatend kuondoka. Hao wazazi wanaishia kuwa wenye lawama. Unalaani hadi wale watoto, labda kati ya wale watoto mmoja angekumbuka na akarudi kwako. Ujumbe kwa wazazi, unajua ukiwa kijana bado unachemka, damu yako motomoto, lakini kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda nguvu yako itakuwa pungufu, utakuwa unahitaji attention kutoka kwingine. Hapo inaashiria moja kwa moja kwamba ulikuwa persistent, unakuwa clingy.
Ukiwa clingy, tumesema utahitaji attention kutoka kwingine zaidi na utahitaji support kutoka kwingine. Ndicho kinachotokea.
Mm.
Watoto nimewazaa, nimewasomesha, nimewahangaikia, hawanijali, hawaniangalii hata kunifikiria.
Mm. Mm.
Sasa hivi labda una kipato, una kanguvu, unaona, unatumia juhudi, unajitahidi kuwavuta wawe karibu na wewe, lakini tangia watoke tumboni mwa mama yao, tangia watoke tumboni mwako, wanazidi kwenda. Hatujui sasa hivi unatutazama wapi Chomoza kwenye luninga yako sasa hivi. Je, wangapi tutawapata walizaliwa pale wanapotazama TV kwa sasa hivi?
Ni swali hilo.
Tuanzie tu pwani hapa tulipo. Wangapi unaotutazama Dar es Salaam ulizaliwa Dar es Salaam? Tukianza kufanya hiyo takwimu itasoma kabisa, wengi unapotazama kipindi hichi kwa sasa hivi au kuzaliwa hapo. Kuanzia tu mahali na eneo. Unaweza kawa mahala hapo lakini eneo sio yenyewe. Kwani utakuwa sebuleni, wengi hawakuzaliwa majumbani kama kina sisi ambao tumezaliwa hatukwenda hospitali, sisi tumezaliwa kama kienyeji.
Eh?
Yeah, mimi nimezaliwa nyumbani hapa hapa.
Seriously?
Yeah, mama alikata kitovu mwenyewe. Alikuwa na experience tayari.
Jesus.
Mimi sio mtoto wake wa kwanza.
Of course.
Alafu wazazi wetu wa zamani walikuwa ni wazazi.
Yeah, wazazi kweli.
Ndio tunasema mzazi wa kweli ni mama, mlezi wa kweli ni baba. Wamama wanaong'ang'ania kuwalea watoto utashindwa, usijidanganye. Mlezi ni baba, ndiye mpanzi.
Mzazi ni mama.
Mzazi wa kweli ni mama, ndiye anayeotesha mazao. Sasa leo kuna vurugu. Yaani wakina mama wanataka baba awe mzazi na baba anataka mama awe mlezi. Sasa hapo ni vurugu mechi. Kama tulivyosema earlier, unaona balaa tunaokwenda nayo, conflict ya vizazi kwa vizazi.
Mm.
I'm telling you, asilimia kubwa tuko pale ambapo tulizaliwa, maanake umehama.
Mm.
Umehama somehow. Unajidai una nyumba pale unapokaa ni kwangu, nyumba yangu hii, lakini ulizaliwa pale. Ukipata picha utaelewa ulihama. Na kuna wengi katika maisha yako watahama, wanaondoka.
Mm.
Usiwang'ang'anie, watakuumiza vibaya mno. Anayekoseana na wewe lakini yupo, umng'ang'anie, yupo. Are you getting that?
Yes, umng'ang'anii yupo.
Msije mkatu misunderstand. Unaenda unasema hii ndoa hii mimi naona mimi naing'ang'ania sana. Yule mtu ambaye unadhani mna matatizo naye, mke au mume wako, hajatoroka, yuko pale nyumbani. Mnakorogana, hamuelewani, lakini mko pamoja. As days go by, mtaadapt. Kung'ang'ania ni pale ambapo mtu ameondoka zake, ameenda zake, amekudampu. Wewe unatafuta mbinu tu za kumshika, unatafuta na wale anaohusiana nao, una create trouble.
Bado namng'ang'ania kwenda.
Unasema huyu hapa amenyang'anya mke wangu, amenyang'anya mume wangu. Ndugu, chako chako. Hata Bwana Yesu, napenda statement aliyosema, wa kwangu wananijua, wananisikia na wananifuata.
Du.
Umeona? Wa kwangu wananijua na wajua, nao wananisikia na wananifuata.
Wananisikia na wananifata.
Sio kwamba mimi nawafuata.
Mm-mm.
Hata uokovu uliwekwa Golgotha hapo msalabani.
Yes.
Ukitaka kuokoka basi refer to that. Sogelea msalaba, usisubiri msalaba uje kwako. Wote waliotaka huduma walikwenda maskanini kwa Haruni ili wahudumiwe, watubu dhambi zao, ceremony zifanyike pale ili waweze kutakasika na kadhalika.
Mm.
Waliotakiwa kuwa examined kama in case wana skin disease or whatever, walikuwa nakwenda kwa kuhani, anawa examine kule thoroughly hekaluni.
Mm.
Daudi aliimba, nina furaha, nafurahia wanaponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Mm.
Twende, sio nyumbani, nyumba ya Bwana ije kwetu.
Mm-mm.
Sisi twende mbinguni, tunakwenda. Hapa TV tumekwenda kutoka nyumbani. Dunia hii tumekuja, tumekwenda kutoka katika ulimwengu usio wa mwili.
Mm.
Manake ni kuendea eneo husika wa kwako. Si umekaa hapa kwenye TV, umenipigia simu asubuhi, si nimekuja nimekujia.
Mm-mm. Yes.
Sasa ikifika sasa hatua wewe unachukua simu unampigia dokta, vipi, mbona Jumapili 7 hujaja? Ukiendelea kukomaa namna hiyo ni waste ya muda. Motisha tulio nao, tunafanya hivi vipindi kwa mafanikio kwa miaka, kwa sababu hatusukumwi na mtu wa nje, bali mwenyewe unadhamiria kwenda.
Mm. Yes. Mm-mm.
Kwa hiyo tulivyo hapa tuko consistent.
Ndani. Mm.
You see that?
Yes.
Hakuna ulazima.
Mm-mm.
Tungekuwa na ulazima sasa hivi tungekuwa tumeisha feli.
Zamani kabisa.
You see? So ndugu mtazamaji, tunasisitiza hapa kwa sababu uelewa ni challenge. Mwingine anaweza akasema kweli ndoa hii nimeng'ang'ania. Anayeng'ang'ania ni yule ambaye ameisha achwa.
Du.
Yeah.
Se?
King'ang'anizi ni yule ambaye ameisha achwa lakini anataka kufuata kule, ndio wanaoletaka vurugu, anakwenda.
Mm.
Ndugu, kwa mfano mume wako wana suspect au mwenzako ana affair fulani kwingine, alafu kwako aji tena, amepotea, hapatikani tena. Sasa wewe unamfuata kule ambako amekuacha mwezi mzima, unakwenda kuleta fujo. Wewe ndugu king'ang'anizi, utajiumiza vibaya mno. Tufundishane vyema ndugu, hapa sisi hatukutengeneze uwe mshabiki. Ndio maana tumesema uking'ang'ania chochote, hata dini uking'ang'ania ni balaa. Ndio maana utakuta kuna movement ilianza kuharibika. Sisi tunakumbuka wakati tulianza kufuata imani ya kiroho, ya kidini tuseme. Sio kusema kiroho ni pana sana. Back then hakuna aliyekuwa anang'ang'aniwa. Masomo, mafundisho yalikuwa straightforward kukuactivate wewe na imani yako mwenyewe. Unatembea miles kwenda kanisani, kwenda kwenye ibada, mwenyewe unakwenda kulala. Sisi tulikuwa tunalala kanisani, tunakesha hapo, tunaombea watu, wanaleta mahitaji yao wanaandika kwenye karatasi. Sisi ni waombaji, tunaombea watu wengi hata tuwajui, tunataja jina, tunamwombea. Mvua inanyesha, hakuna pa kukimbilia, mnasimama kwenye veranda ya mwenye eneo aliyowapa pale, mnaloa. Are you getting that? Kwa sababu tulikuwa hatulazimishwi na mtu, ni nia yenyewe, hatukuwa ving'ang'anizi, hatukung'ang'aniwa. Sasa kwa kadiri hali ilivyozidi kwenda na njaa, watu wanaanza kung'ang'aniwa. Walioanza kung'ang'aniwa kwanza ni wenye kipato. Mtu akiwa na kipato anatoa zaka, anatoa sadaka, anang'ang'aniwa. Akiwa na magari anaonekana na kipato, watu wanamng'ang'ania. Sasa huyo vurugu inaanzia hapo.
Mm.
Huyo mnayemng'ang'ania yule atakuwa bonge la mdhaifu asipomjua Bwana. Akimjua Bwana atawaachia. Kumbuka tuliwaambia popote penye ulazima Mungu hayupo. Will inabidi ihesabike ili muumba ahusike. Bwana halazimishi upendo wake kwetu, anautambulisha. Bwana halazimishi kuingia kwetu, anabisha hodi. Wanaolazimisha kuingia wanaitwa mapepo. Ndio maana wanalazimishwa pia kutolewa. The way you enter affect your staying. Mapepo waombi ruhusa, tokeni kwa amani basi. Unawatoa kwa nguvu kama walivyovamia. Kwa madhaifu ya mtu anaacha lango wazi, pepo anaingia. Kwa madhaifu ya mtu lango wazi, muumba haingii, anabisha hodi bado. Are you getting that?
Yes.
Kufunga ukurasa kwa leo,
Ndio.
kwa sababu hatupaswi kwenda nayo kasi.
Ndio.
Matatizo mengi yako hapo katika ung'ang'anizi.
Mm. Ng'ang'anizi.
Watu wengi wanang'ang'ania mambo, wanang'ang'ania watu ambao wanazidi kwenda mbali.
Mm.
Leo tulitoa mfano wa wazazi. Ndugu mzazi mwenzangu, attachment ikipitiliza na watoto watakuumiza. Ukiwa mbishi endelea, najua watakaoweza kubishi sio kina baba, kina mama,
Yeah.
kwani ardhi inatend kushikilia zao, lakini kama ni mchicha, mchicha inabidi uliwe.
Mm.
Wewe mwenyewe mama, Wazazi wako unao? Kama unao, uko kwao? Mwenyewe ukiwa kwao utaona kwamba hujaenda, hujafanikiwa kivile. Kumbuka msingi uliopita, kutoka
Mm. Yes.
nang'ang'ania watoto wanatend kwenda, wewe unawafuata tu. Ndio maana tunakosa watoto wanaosomeka. Unaweza ukazaa watoto 10, mmoja wao tu ndio atarudi na ndiye atakufanikia, atakumbuka katika uzee wako.
Mm. Mm. Mm.
Yusufu alifanikiwa Misri, akung'ang'ania Misri. Yakobo aliona Misri ni maendeleo zaidi ya kule kwake alikotoka, lakini anamwambia nikifa mnipeleke kunizika kwetu. Na wengi wanakuwa ving'ang'anizi tu, lakini akifa, akitoka kwenye mwili, mwili wake unarudishwa kule ambako alikuwa hataki hata kwenda tena kuishi. You understand what I'm talking about.
Yes.
Yusufu alisisitiza kwa Waisraeli, mimi nikifa hapa mifupa yangu mtakapoondoka Bwana akiwakumbuka, nising'ang'anie, sitaki kung'ang'ania hapa, mnipeleke kwetu.
Mm.
Ung'ang'anizi ni sumu kali na ndio inayozoofisha watu kutokuweza kuvuka majira. Hatujakwambia uende kuvuruga, kwani anayeng'ang'ania ndiye anayevuruga. Wewe kama ung'ang'anii, maana yake anayeng'ang'ania ni yule ambaye aliachwa, ataki watu walikuwa mbali naye, yeye anasogea tu kwa ulazima.
Mm.
Kulazimisha pasipo nia ndio kung'ang'ania. Kulazimisha pasipo nia ndio kung'ang'ania, na hapo njia haitakuwepo.
Pasipo nia ndiyo kung'ang'ania.
Towapenda daima. Tutaendelea kutilika vyema panapo majaliwa Jumapili ijayo kwa msaada wake Muumba wetu. Ee Bwana Muumba, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Viongozi wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako, na sisi utujenge katika umoja, mshikamano na upendo, ili tuakisi katika mfumo wa uongozi uliotawala na uongozi uakisi kwa wananchi walio mfano. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wetu wote. Bariki ulimwengu wote na familia zote zibarikiwe nawe. Dumisha amani na mshikamano.
Mm.
Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote.
Yes. Yes.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. Bwana ibariki Chomoza na uongozi wetu wote.
Amen.
We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Ezra, kabla tujaondoka kuna tangazo hapo tumkumbushe.
Yeah.
Yes, hilo hapo kwenye TV.
Tangazo tutakuwa Songwe.
Mm.
Yeah.
Na
Tutakuwa Songwe tarehe 22 mwezi huu.
yes.
Maelezo yako pale clean yanasomeka.
Na nikurahisishie kwa wewe mtu ambaye yuko nyumbani, inawezekana unasema huoni namba, niliona message hapa.
Itakuwa yeah.
Piga tu picha, chukua simu yako, sogelea kwenye hilo tangazo. Piga picha hivi.
Yeah.
Yeah, digi tu, unapiga picha unakaa nalo, unaangalia tu zile namba za simu, upate shida kuanza kutuma message, namba za simu ni sizioni.
Hey. Yeah. Yes. Yeah.
No, no, no. Chukua simu yako hapo, sogeza tu hapo kwenye TV yako, piga picha, alafu au kama unaangalia kupitia YouTube, uki squeeze tu hivi unaona vizuri. Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Elie, tutakuwa Songwe tarehe 22 mwezi huu hapa.
Songwe, yes. Tarehe 22.
Kwa hiyo usikose tafadhali, na kuomba mtu wa Mungu ambaye uko Songwe, Dr.
Yeah, mwezi huu.
atakuwepo hapa. Baada ya kusema hayo, tunamkaribisha mtu anayefuata. Karibu.